Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana aminan walillahi 'ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Sadaqa Allahu al-'azim. Anasema Mwenyezi Mungu inna awwala bait, hakika nyumba ya kwanza. Na tutosheke sisi tunaosikiliza kwamba haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anawatangazia binadamu na viumbe wote kwamba nyumba ya kwanza wudhi'a linnasi, ambayo waliwekewa watu, iliwekwa kwa ajili ya watu, na mwekaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye aliyeweka nyumba hii. Inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakka, ni ile iliyoko Maka, haiko popote duniani. Anayetaka kwenda katika nyumba hii asafiri kutoka kwake aende Maka. Ukienda Misri, ukienda wapi popote utaona habari nyingine, lakini huwezi kuiona nyumba hii. Nyumba hii iko Maka kwa uchaguzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakka, hakika nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu ni ile iliyoko Maka. Mubarak, nyumba iliyobarikiwa. Inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan, nyumba iliyobarikiwa. Wa hudan lilalamin, na nyumba hiyo ni muongozo kwa walimwengu, na ndio kibla chetu popote walipo Waislamu na popote zilipo kanuni za kijiografia, ha? Dira tu inakuelekeza kwamba kibla hiki, kibla hiki, kibla hiki, nyumba ile, nyumba ile. Na ndio Masjidul Haram ni msikiti wa duara, kwa sababu unaizunguka ile Kaaba yenyewe. Watu wakiwa pale kibla chao ni Kaaba, na ndio maana wanaswali wakiizunguka Kaaba. Anayeangalia kusini anaitazama Kaaba, anayeangalia kaskazini anaitazama Kaaba, anayeangalia ili mradi wote wanaizunguka ile nyumba. Kibla ndio kile. Ila ukiwa nje ya Kaaba, ila ukiwa nje ya Masjidul Haram ndio utaanza kutafuta sasa kibla kiko wapi. Lakini ukishakuwa katika Masjidul Haram pale msikitini, ima umo ndani mle au uko nje yake, ni vile vile tu, kwa sababu Kaaba ule msikiti wa duara nao kulingana na Kaaba nao ilivyo. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan. Tusimame katika mubarakan. Unakwenda katika nyumba iliyobarikiwa na aliyeibariki Mwenyezi Mungu, unakuwa mtu mwingine wewe. Unapofika haram ukaizunguka nyumba hii, nyumba mubarak ambayo imebarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni jambo kubwa hili. Tunawasikitikia Waislamu ambao Mwenyezi Mungu amewapa uwezo, wanachezea pesa, wanachezea mali, hafikirii kwenda katika hii nyumba mubarak, na mbele anajua kwamba maisha yatakwisha, mali itaondoka na yeye mwenyewe ataondoka, kisha inakuwa hakufanya jambo, hakwenda katika hii nyumba mubarak iliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini utabala alikwenda juzi karudi Ufaransa yule bwana, juzi karudi Marekani yule bwana. What for? Iwe nini kwenda Marekani? Nenda hapa kwanza. Uislamu hauzuii kwenda kusoma habari. Qur'an yenyewe imehimiza kusafiri kwenda kusoma habari. Qul siru fil ard fandhuru kaifa kana aqibatu almuttaqin. Tembeeni katika dunia muone. Tumehimizwa, lakini mahali pa kwanza pa kuanzia ni kutekeleza nguzo. Safiri uende Maka kwanza, baada ya pale nenda uendako, kwa sababu ushapata baraka ile nyumba. Kwa hivyo inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin, na ni mwongozo kwa walimwengu. Nyumba ile inaongozaje? Ile nyumba ndio ramzu tauhid, ndio kielelezo cha upwekesho, ramzu tauhid, kwa maana kwamba watu wote duniani wanaelekea pale. Kwa hivyo ile nyumba inawaunganisha watu popote walipo watu ulimwenguni, wanaunganishwa na ile nyumba. Katika vipindi vitano wanaswali kuelekea Almasjid Alharam. Wa haythu ma kuntum Fawallu wujuhakum qibal, fawallu wujuhakum shatra. Mwenyezi Mungu anasema popote muwapo elekezeni nyuso zenu hapo. Hii ni tauhid, hii ni united, inawaunganisha watu Waislamu, mwelekeo wao mmoja, mahali wanapoelekea pamoja, na Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kwa hivyo, lakini anasema katika aya ya 97 sasa, fihi ayatun bayinat, ndani ya nyumba hii mna alama zilizo wazi. Fihi ayatun bayinat, mna alama zilizo wazi. Maqamu Ibrahim, pana masimamo ya Ibrahim, jiwe alilosimamia Ibrahimu wakati wa kuijenga Al-Kaaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilifanya jiwe hili liathirike, yani nyayo zake zibonyeze jiwe, jambo ambalo si la kawaida. Mguu wa mtu hauwezi hata akiwa mzito vipi, mguu wa mtu hata akiwa mzito namna gani hauwezi kufanya jiwe libonyee, yani lifanye nini, haiwezekani. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu alitaka na sisi hatutamuona Ibrahimu kwa sababu ni binadamu, lazima atakufa, atazikwa naye, lakini tuone athari yake, tuje tuone ala madari tarikh, katika maisha yote ya Waislamu waje waone makamu Ibrahim. Kwa hivyo iko karibu na Al-Kaaba yenyewe. Katika alama ambazo Mwenyezi Mungu anazitaja zilizopo hapo na ambazo Alhaji anatakiwa kwenda kuziona, ni jambo kubwa hili, kwenda kuona picha za Wajerumani, sijui nani, watu wa zamani. Kaone, nenda kaone makamu Ibrahim, sehemu aliyosimama Ibrahim. Kwa hiyo fihi ayatun bayinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana aminan, na atakayeingia ndani ya nyumba hii anakuwa ni mwenye amani. Wa man dakhalahu kana aminan. Na ndio utakuta watu wote hawa, wengi wao wote huu husikii kuna mtu wamezozana, wamesukumana, wanasukumana watu kwa sababu ya kutaka kupita tu mtu aende mbele kidogo, na si kwa ubaya, ni ile tabia ya mkusanyiko tu, si kwamba wanasukumana mtu anakusudia kumsukuma mtu, la, ukisukumwa si kwamba yule alikusukuma kataka, la, ni ile hali ya na wewe mwenyewe utajua, na wewe unamsukuma mtu mwingine vile vile, lakini kila mtu anapenda asimsukume mwenzake. Waman dakhalahu kana aminan. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema mwisho, walillahi ala nnasi hijjul bait, ni haki ya Mwenyezi Mungu juu ya watu kuikusudia nyumba hii, ni haki yake Mwenyezi Mungu. Tutaifasiri hii walillahi ala nnas katika hadithi ya Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib iliyopokewa na Tirmidhi. Walillahi ala nnasi hijjul bait, ni haki ya Mwenyezi Mungu juu ya watu kuikusudia nyumba hii. Man istataa ilayhi sabila, atakayeweza njia ya kuiendea nyumba hii, gharama zake na kadhalika na hivi. Waman kafara, atakaye kufuru, atakayeona si chochote si lolote, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, Mwenyezi Mungu anajitosha na walimwengu, hana haja nao. Si kwamba anataka watu wakija maanake wamuongezee utukufu. Mwenyezi Mungu haongezi katika utukufu wake kitu kwa watu kwenda katika nyumba yake, na wala hapunguki, utukufu wake haupungui kwa sababu kuna mtu kasema hija nini bwana, hamna chochote, anajidhuru mwenyewe. Kwa hivyo walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, atakaye kufuru Mwenyezi Mungu amejitosha na walimwengu, hana tatizo nao, hahitaji kitu kwao, bali wao ndio wenye haja kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ili kuiweka wazi hadithi aya hii ili wazi, tuichukue hadithi iliyopokewa na Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib. An Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man malaka zadan wa rahilatan tuballighuhu ila albayt falam yahujja fala alayhi an yamuta yahudiyan au nasraniyan dhalika bi anna Allaha qala walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, rawahu at-Tirmidhi.
Sayyidina Ali bin Abi Talib amepokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi hii, man malaka zadan wa rahila, mwenye kumiliki andao la hija na mnyama. Kwa siku hizo watu wanasafiri kwa ngamia wa rahila. Leo hii tiketi ya kwenda na kurudi unayo, yani ile gharama ya tiketi ya kwenda na kurudi unayo. Ndio maana rahila hapa katika rahila sasa tunaiweka ndege na gharama zake. Mtume alisema rahila kwa sababu ndio usafiri uliokuwepo katika wakati wake, lakini dunia inabadilika, dunia haikusimama, na Uislamu nao si dini iliyodumaa. Uislamu ni dini active, dini inakwenda sambamba na mabadiliko, lakini mabadiliko ya kheri, si mabadiliko ya shari. Tulijue hili, Uislamu unakwenda sambamba na mabadiliko ya kheri, mabadiliko mema kwa binadamu, si mabadiliko ya kiovyo. Haukubali mabadiliko ambayo si mazuri, Uislamu hauna habari, lakini kila badiliko lenye kheri kwa binadamu Uislamu unaliunga mkono. Kwa hivyo man malaka zadan wa rahila, mwenye kumiliki andao na zad, neno zad lina maana kubwa sana. Maandao kwanza ya nyumbani kwake. Hii zadi hii neno kubwa. Anayesafiri ahakikishe nyumbani kwake anaacha matumizi ya kutosha, na watu wakitembelea nyumbani kwake siku hayuko, yuko Maka, wala wasijue kwamba hayupo. Ni kwamba hayupo yeye tu, lakini facility zote ambazo zilikuwa zinapatikana wakati mwenye yupo ziko vile vile. Nataka mahujaji hili swala tulielewe, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema man istataa, atakayeweza, asijilazimishe mtu kuweza, iwe kaweza kweli. Kwa hivyo anatakiwa mtu atakaposafiri kwanza maandalizi ya safari yake nyumbani kwake, kwanza ahakikishe muda atakaokaa Maka watu nyumbani kwake wanaishi maisha ya kawaida ya siku zote, wala hakuna athari yoyote. Athari iliyopo ni kwamba yeye tu yuko safarini, lakini maisha ya pale nyumbani ni kama vile vile mwenyewe yupo. Kwanza. Pili, na yeye mwenyewe apate matumizi ya kutosha yeye mwenyewe, apate chakula chake, apate kinywaji chake, apate malazi bora. Si mahujaji tu wanaokwenda alafu wanakwenda kulala katika barabarani, wanalala chini ya madaraja yale na hivi, yani alhaji mpaka hija inakuwa haifurahishi. Unamkuta haji wakati mwingine unasikitika, kwa nini ukaja haji wakati Mwenyezi Mungu anasema man istataa ilayhi sabila, na hana majibu ukimuuliza. Na haya ndiyo aliyoyasema Mwenyezi Mungu katika Qur'an. Huko nyuma kuna watu walikuwa wanasafiri wana lugha hii, lugha ya kidarwishi naweza nikasema, nimetawakkal kwa Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe ataniangalia mimi mja wake. Kulikuwa kuna watu wa aina hiyo, wana lugha nyepesi tu. Mwenyezi Mungu anasema watazawadu, jiandaeni kwa ajili ya hija, chukueni maandalizi. Ndio maana tazawud, anayesafiri lazima ajiandae. Ilikuwa kuna watu kutoka Yaman wakati huo, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo, walikuwa wanasafiri, tukiuliza, la, mimi mgeni wa Mwenyezi Mungu bwana, mwenyewe Mwenyezi Mungu ataniangalia. Mwenyezi Mungu anataka mtu aende na uhalisia, asiende na kufikirika vitu ambavyo viko through imagination, vimo ndani ya mawazo tu. La, anataka kila kitu kiwe systematic, yani hiki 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 kimo katika mpangilio wake. Kama hivi tunavyochukua tahadhari, daktari tuwe naye, atendeni tu, kitokea ugonjwa Mungu mwenyewe atajua. Tunambebesha Mwenyezi Mungu mzigo sio, akatupa akili sisi, ametupa akili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema tadawu ibadallah fa inna Allah lam yadha da'an illa wada'a lahu dawa, jitibuni enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa ila kawekea dawa. Kwa amri ya kujitibu ipo, na ndio maana sisi tunatekeleza mafundisho ya Mwenyezi Mungu na ya mtume wake. Lazima daktari tuwe naye ili tu ugonjwa ukitokea tunakwenda katika ile sunna ya Mwenyezi Mungu kwamba ugonjwa lazima utibiwe. Dawa inapatikana, mtu anatibiwa, anarudi katika hali yake nzuri, anaendelea na ibada yake vizuri.
Kwa hivyo watazawadu fa inna khaira zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Kwa hivyo tukirudi katika hadithi ya Mtume iliyopokewa na Sayyidina Ali, anasema man malaka zadan wa rahila tuballighuhu ila albayt. Rahila kwa leo hii ni tiketi ambayo itamfikisha Makka kwenda na kurudi, anao uwezo ule. Thumma lam yahujja, baada ya kupata uwezo huo asihiji, kama ilivyo sura ya watu wengi humu, pesa anayo na hivi na hivi na hivi, hata mapesa hata za kuhijisha watu pia anayo, na kuna watu humu washahijisha watu wao wenyewe hawajahiji. Tuna watu humu kwa kutoifahamu dini vizuri, maanake wao kile jambo wanajua, ukimuuliza dini mimi naelewa, anawahijisha watu yeye wenyewe hajahiji. Haya ni makosa makubwa. Sasa hadithi inatoa maneno magumu sana. Man malaka zadan wa rahilatan tuballighuhu ila albayti thumma lam yahujja fala alayhi an yamuta yahudiyan au nasraniyan au majusiyan, asije akalaumu kufa Myahudi, kufa Mkristo, kufa baniani. Kifo kitakachokuja si cha Kiislamu tena. Fala alayhi an yamuta imma yahudiyan au nasraniyan au majusiyan. Kwa nini? Lianna Allah subhanahu wa ta'ala qal walillahi ala nnasi hijjul bait. Amemnyima Mwenyezi Mungu haki yake, kakupa pesa kile kitu unacho, kisha huendi katika nyumba yake, wakati kule kwenda katika nyumba yake ni haki ya Mwenyezi Mungu. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Wewe ushaweza, huendi kwa nini? Sasa ukifa Yahudi usije ukashangaa, na ukifa kiovyo kivyovyote tu vile usije ukashangaa, kwa sababu umemnyima Mwenyezi Mungu haki yake. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Kwa hiyo jambo ambalo tunakwenda kulifanya ni jambo muhimu sana. Wabitali, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man hajja hadha albayta wa lam yafsuq wa lam yarfuth raja'a min dhunubihi kayawmi waladatahu ummuhu, muttafaqun alayhi. Hadithi hii al-Hadid. Haya yote ni maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuielezea Al-Kaaba ilivyo, yani kuelezea hija ilivyo. Kwa hivyo ndugu zangu mahujaji watarajiwa, muwe na moyo kabisa na nyoyo zenu zikunjuke kwamba mnakwenda katika jambo kubwa, jambo la maisha, jambo linalotengeza mustakbali wa leo na kesho. Unakwenda kufutiwa madhambi yako, unarudi mtu mpya. Mwenyezi Mungu akikuchukua unakwenda safi, kwa sababu yale mauti ni haki, hakuna mtu anayepinga. Ikiwa tunakubali kufa kupo na wewe unafanya makosa, kwa nini kama kuna kitu kinaweza kusafisha makosa yako ukaenda kwa Mwenyezi Mungu ukiwa safi, usipende kuitekeleza kitu hiki na uone tabu pale unapokuwa hujaweza? Useme basi Mwenyezi Mungu hajaniwezesha, lakini uone hamu kwamba mimi niende mahala nikaoshwe nirudi niwe safi, ili nikiondoka duniani naondoka safi na kwenda katika rehema ya Mwenyezi Mungu. Unakwenda kwa Mwenyezi Mungu ukiwa safi. Hija ina siri hii. Lakini pia tuizungumzie Al-Kaaba namna ilivyo. Al-Kaaba hii ilijengwa na Sayyidina Ibrahim na mtoto wake Ismail. Lakini Al-Kaaba hii ilijengwa na malaika kabla Ibrahim. Na ndio maana hii anaiita Mwenyezi Mungu Al-Baitul Atiq, nyumba kongwe. Walijenga malaika tokea wakati wa Sayyidina Adam mwenyewe, nyumba ya zamani kabisa hii. Sasa Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Hajj, ndani ya Qur'ani kuna Suratul Hajj, sura ya Hija. Na imeitwa sura ya Hija kwa sababu kuna hizi aya nitakazozisoma hapa. Mwenyezi Mungu anasema wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt, kumbuka tulipomuonyesha Ibrahimu mahali ilipokuwa nyumba. Maana nyumba hii ilipata mafuriko ikavunjika, ikabaki ule msingi wake tu ndio uliobaki, ilivunjika. Na ndio akahitaji akawa ana haja Ibrahim ya kuonyeshwa ile, maana ndiye atakayejenga, lakini sasa lazima aonyeshwe. Nyumba haijengwi mpya, nyumba ile ile, lakini juu ya msingi ule ule, ala nafsi al-asas. Kwa hivyo Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia katika 26 mpaka 29 Suratul Hajj, aya hizo 26 mpaka 29, anasema wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt, kumbuka tulipomuonyesha, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuonyesha Ibrahim, alimwambia ya Ibrahim, naam, Al-Kaaba hii hapa ilivunjika jengo lake, lakini alama zake unaziona hizi. Jenga nyumba hii lakini nyanyua. Na ndio maana ukienda katika Al-Baqara unakuta wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt, kumbuka alipokuwa akinyanyua Ibrahimu misingi ya ile nyumba. Yani kwamba Ibrahimu alijengea juu, msingi ulikuwepo ule ule uliojengwa na malaika tokea huko nyuma. Sasa wewe unakwenda katika nyumba ambayo msingi wake ni malaika ndio walioanzisha. Utapata wapi nyumba hii katika dunia hii? Ni fadhila kubwa. Nenda popote katika ulimwengu huu, nenda kaone majengo yote ya Wajerumani, ya Wafaransa, wakina nani, lakini sio iliyoasisiwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Walijenga wenyewe kwa khiari zao tu, na hiyo haina takataka tu, haina maana yoyote. Nyumba hii Baitullah, nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt, kumbuka tulipo iweka wazi kwa Ibrahim, tulipopaweka wazi tukapabaini mahali ilipokuwepo nyumba, kwamba nyumba ilikuwa hapa. Antahir alla tushrik bi shay'an, kwanza usishirikishe na mimi kitu. Watahir baitiya litaifina walakifina warukai sujud, itaharishe nyumba yangu. Watahir baiti, itaharishe isafishe nyumba yangu, litaifina walakifin, kwa wenye kuizunguka na wale wenye kukaa itikafu, wenye kukaa mle, waizunguke nyumba ikiwa safi, haina masanamu, haina hivi, haina takataka zote, nyumba yangu. Ndio maana alla tushrik bi shay'an wa tahhir baiti litaifina walakifina waruk'i sujud, na kwa wenye kuswali vile vile. Kisha akamwambia waadhim fi nnasi bilhajj, watangazie watu hija waje katika nyumba hii. Tangaza ibada, nyumba hii ikusudiwe watu waje. Waadhim fi nnasi bilhaji atuka rijalan, watangazie watu hija, watakujia kwa miguu, walio karibu watakuja kwa miguu. Aliyeitikia labbaik. Na Sayyidina Ibrahimu alayhi salam alimwambia Mwenyezi Mungu, alipomwambia tangaza hija, akasema sauti yangu itafika wapi? Na ye ya Maulai, e Mola wangu, wewe unataka watu wote waisikie sauti hii. Akaambiwa minka al-adhanu wa alayya al-iblagh, wewe tangaza, mimi nitafikisha, si shughuli yako wewe, la yihimak, si shughuli yako tangazo hili kulifikisha wewe, wewe tangaza tu, mimi wa alayya al-iblagh, minka al-adhanu wa alayya al-iblagh, wewe tangaza, mimi nitafikisha, nitawafikishia watu. Kwa hivyo waadhim fi nnasi bilhaji atuka rijalan wa ala kulli dhamir, na watakuja juu ya kila mnyama aliyedhoofika, maana katoka mbali. Yatina min kulli fajjin amiq, watakonda kwa sababu yatina min kulli fajjin amiq, wanakuja kutoka kila njia.